Yeah. What's up?
Ustadi Juma na Musoma.
What's up?
Soma.
Wote. Pause. Pause kwa pause. Wait, wait, wait. Nazareti. Nenda sepa. Leo nimekushtukia. Usta kidogo si ulikataa. Nenda sepa. Nani unamhitaji? We, acha tamaa. Chukua time, chukua time, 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 time.
Tokelezea.
Chukua, chukua, chukua time, time, time.
Nilikupenda sana kisa sosta ukanitosa bwana. Enzio misi bwana, mtaani uliniona kashabiki sana. Una pabu ndio tena, we ni star bongo movie sio? Umesahau. Nilikutaka ndio ukanitosa kisa uko kwenye cover sio? Kwa dharau. We ni modo pia mpaka Arsenali anakujua. Nilikutaka pia enzi za chuo ndo kawa unajisikia. Umziki kipaji, show ya kwanza uliniona mzugaji. Wimbo wa kwanza mtaji, CD yangu kaimwagi ya maji. Nina upendo ndio, ila haya mapenzi nayaona sio eti hadi ni hiti ndio niwe nawe ili kesho tambe kwawe sitaki.
We Ziza, nenda. We leo nime usta kidogo si ulikataa. Nenda. Nani unamhitaji? Usta kidogo, acha. Everybody say chukua time, chukua. Everybody sing time, chukua. Wosa.
Nikiwa nawe nitahiti ndio.
Kwa TV, magazeti na redio za upo.
Hey! We. Farahani hapo.
Nilikutaka ndio, ila ya mapenzi kisa, sio, au kisa sio star ukaniona sio.
CD yangu ya kwanza kaimwagi ya maji. We. Karibu sana Suma Mnazaleti.
Mia kwanza mtaji, CD yangu kamwagi ya maji na pabu sio kisa sio star ukani
Asante sana.
Basi tena ndo kasha kusikia.
sepa. Leo nimekushtukia. Bana, hiyo ngoma kiukweli kabisa,
Chukua time.
Yeah.
kiukweli ni ngoma ambayo mimi binafsi yangu inanikumbusha mbali sana, hasa kwa sisi vijana ambao tunaishi chini ya $1 kwa maana ya 2766.
Okay. Yeah.
Unaelewa?
Kipato kidogo.
Kipato kidogo sana kaka. Kwa hiyo mimi nakumbuka ishaikuwa na mwanamke ambaye sababu ya kuniacha mpaka leo sielewi.
Wewe tena.
Lakini nikaja kugundua baadaye kuna jamaa tu alimpata yule mwanamke kwa sababu anamnunulia miogo kila break time ikifika pale shuleni nini, miogo ya 500
Alikuwa shule.
Wewe bana, hebu tulia bana.
anakula na wenzake.
Kwa nini uanze hayo mambo mapema hivyo?
Kwa hiyo mimi nikaachwa. Hiyo ngoma yako kiukweli kabisa kaka.
Ilikuwa kama faraja hiyo.
Mimi hiyo ngoma nilikuwa naisikiliza sana, nilikuwa naisikiliza sana. Kuna hii alafu kuna moja ulikuwa hujaipiga ile ya na Stamina, Agano Jipya.
Agano Jipya na Stamina kali sana.
Basi zile ngoma zako zile, nilikuwa napenda sana mimi kusikiliza ile ngoma hii ile, umeona bana, mistari imejaa ubabu ni mabibi wanamkia.
Sasa
Huyu
Huyu bibi kaitaka
sikiliza.
bibi kataka rap atakimbizwa detalia.
rap atakimbizwa hadi atalia.
Ndio.
Kama kila awamu ya 4 madogo ameteka jira Utanganyika,
Kila awamu alikula, awamu ya nne wamekomba. Madogo wameteka azira, watu wazima gemu mtasanda. Una kivuli cha ujinga, tabu na shida, kijana akivaa msuli basi ujana ushampoteza.
basi ujana ushampoteza. Nauli imepanda kidogo tu, Kigamboni watu wanalia, suni wataanza kuogelea, maduka dawa za siri, ukihonga usije ukadhani ulipendwa.
Nauli imepanda kidogo, Kigamboni watu wanalia, bushi ashabanwa ule mchongo, suni wataanza kuogelea. Wateja wakubwa ni madada, na ukionga onga kiakili, usije ukadhani ulipendwa.
Basi kaka, inatosha.
Sasa ye chukua time huyo alikuwa anakufundisha akili.
Ukihonga honga kiakili.
Muda wako ulikuwa bado, tulia huko.
Mkubwa unayetazama Central Clouds TV, ukihonga honga kiakili, usije ukadhani ulipendwa.
Honga kiakili.
Maana iligeuka pawa Gaddafi akaachia nchi, wageni
Yeah. Wageni wanatesa
Bwana
wanatesa zao, Kariakoo imekosa weusi.
wazawa, Kariakoo imekosa weusi.
Alafu moja hapa umesema tamaa ikizidi uwezo, mwili lazima utumike, shida ukiuzi ka kigezo yosi.
Mwili lazima utumike, hiyo sketi lazima ishuke.
Asante Suma Mnazaleti.
Yeah.
Naona Farahani kakumbuka enzi zake hizo.
Siongei, yani Suma siongei, wewe umemaliza.
Anyway,
Farahani anaonekana alikuwa fani wangu sana miaka hiyo anasoma.
Kaka, mimi music kaka, mimi hip hop kaka, that's my medicine, that's my therapy.
Asante sana. Na ndio maana nimerudi kwenye michano, kumbe nilikuwa na wakwaza
yo.
Kaka tulikuwepo, karibu sana, endelea kuwakilisha.
huko. Asante sana.
Ulitubeba sana kipindi fulani ambacho sisi tulikuwa tuelewi vitu.
Umeona Ziza? Tamaa ikizidi uwezo mwili lazima utumike. Shida ukiuzi kwa kigezo, hiyo sketi lazima ishuke.
Yeah, kabisa.
Yaani shida ukiitumia tu kama kigezo.
Ukitumia shida yako kama ndo kigezo lazima
Watu lazima.
kuna watu wa misaada lazima warahisishe pia shida zao.
Mbona mwenzangu Farani kama unafikisha ujumbe kwa mtu?
We kuwa na mimi tu Ziza yani, umenielewa? Yaani we kuwa na mimi yani, umenielewa Ziza?
Suma, tumefurahi kuwa na wewe leo.
Yep. Mi pia.
Sisi ni mashabiki ambao tunajua hizi nyimbo back in the days na hujachoka kuendelea kutupa mziki mzuri bado.
Yeah, mi pia Ziza. Long time. Yani mara ya mwisho mimi nakutana na wewe nadhani ilikuwa ofisini kwa marehemu Bosi Ruge, siku ambayo alikuita, nakumbuka uje ukawatumia email watu wa Anaconda. Jakaya alikuwa anafuturisha Ikulu siku ile, nilikuwa nimekaa mimi pale kwenye kiti, ndo nilikuwa naongea naye Bosi Ruge, Mungu amlaze pema. Akakuita wewe akwambia, bwana mheshimiwa amenipa taarifa anataka wasanii kwenda Ikulu, katume email kwa Lady JD.
Jamani, jamani ndugu yangu
Ndio siku ile nilikuwa niko ndani, ilikuwa moment nzuri sana. Nafikiri ndo mara ya mwisho mimi nilikuwa karibu.
Suma, asante. Lakini wewe Suma,
Mkono hapa ushike.
Yeah.
wewe umenifananisha mimi na dada yangu Fauzia.
Ah, alikuwa fau eh?
Lakini all good.
Basi amekufana na
Yeah.
Ukuwa wewe?
mnafanana.
Ukuwa wewe?
Na wanafanana.
Kweli?
Fauzia.
Acha bana, alikuwa fau. Ah, okay.
Wanafanana.
Ndio.
Basi nilihisi uliingia wewe au sijui nilikuwa namuogopa bosi kuangalia vizuri.
Ah, hatari sana.
Hata hivyo wanafanana fanana.
Karibu sana.
Asante sana.
Tumefurahi kuwa na wewe leo. Siku nyingi sana.
Mi pia, mi pia.
Naona kofia ina brand kabisa S.
Ah, okay.
Au S for Suma, S for C. Maana ngoma mpya C.
Ilitokea tu. Ilitokea kwenye ununuaji, labda nilivyoona S nikahisi inanikaa kwenye Suma, lakini pia na C.
Mambo ya kujibrand. Suma ni msanii ambaye ukizungumzia wasanii ambao yani wamekiamsha kinoma noma kipindi hiko, huwezi kuacha kumtaja.
Yeah.
Lakini mpaka sasa hivi nyimbo zako umeona wana play nyimbo na tuna bang nazo, na perform tuna bang nazo kwa sababu ni mziki ambao uliuleta kwetu na mziki mzuri, na mziki mzuri tunaamini unaishi.
Yeah.
Sasa hivi umedrop tena C ukiwa na new generation anaitwa Lodi.
Yeah.
Kitu gani ulikiona kwake? Kwa sababu kuna wasanii wengi sana, kwa nini yeye?
Kwa Lodi nisiwe muongo, hii ni track ya pili kwa mwaka huu. Nilivyotangaza comeback niliachia collab na Chino ile hapa ni wapi, then nikaachia Lala na Lody Music. Nilipopata nafasi ya kuwa naye karibu, tulisafiri hadi kwenda kwenye show kaskazini Arusha, huko Melelani Arusha mjini. Na ndo idea ya C ilivyopatikana. Yeye ndo aliileta pia idea. Niligundua ni mtu mwenye talent kubwa sana. Inawezekana ni zaidi ya ukubwa wake wa jina kwenye mziki. Yani talent ya Lody Music ni kubwa zaidi ya ukubwa wa jina lake kwenye mziki. Niligundua hilo baada ya kuwa naye karibu. Lakini nikagundua pia kwenye uandishi ni mwandishi mzuri sana katika waandishi wa mziki wa Bongo Flava. Ana uwezo mzuri wa kupanga mashairi, kupanga vina. Labda ndo maana hata kuna baadhi ya A-list wanamtumia. Unajua ukishaona watu ambao washafanya hit song kubwa kwenye mziki, ni mastaa wakubwa, wanakuita, wanahitaji kalamu yako kwenye uandishi, it means una kitu special. Kwa hiyo kwa Lodi kilichonifanya hawepo ni kujua kuimba sana, lakini pia na uandishi. Yeah.
Una muziki sasa hivi umekuwa na vitu vingi tofauti. Kila kukicha utasikia mapiano, ukitoka kidogo utasikia sasa hivi tuna kompa, ndio mambo yako hivi.
Yep. Yeah.
Kwa nini ulirudi ukasema hapana, nahitaji kustick kwenye kile kitu ambacho watu walikuwa labda wamezoea kukiona kwako?
Sikuanza kwanza huko. Nilianza na rap freestyle Januari season 7 ikaleta kelele kwa sababu kuna ukweli kidogo niliongea, then nikaona no, na collab na mtu yuko South Africa. Alikuwa ameniingizia sauti Jackie. Nikamfuata Chino nikamwambia unaimba piano. Kuna piano hapa, hebu tuue. Chino akaniambia sawa brother, ni wewe tu, hata kama ziko tatu tumalize. Nikamwambia tumalize kwanza hii moja. Nikafanya tukatoa. Nilivyotoa mapokezi, kuna Chino ndani ambaye anafanya vizuri, lakini mapokezi yakawa kama sio makubwa hivyo ambavyo nilitaraji. Kumbe kuna engo watu wakawa wananihitaji. Nikaja nikaachia Lala na Lodi, nyimbo kali kabisa, video kali. Nikaona watu tena wanalalamika, wanasema huyu sio wewe. Nikaona ina maana nimetangaza comeback baada ya mapumziko kupotea kwa muda mrefu, kumbe kuna engo mimi watu wananihitaji. Engo ya Bwana Farani. Engo ile aliyokuwa anaizungumza huyu bwana. Nikafanya freestyle mtu mmoja. Siku moja nikaamka nikarekodi freestyle nikaishoot. Bila mipango yote nikapandisha tu nikamwambia nimetoa nyimbo hiyo hapa. Nikaona kila mtu anarudi ananiambia huyu ndo tulikuwa tunamtaka, watu wa mipira wakina Priva, wakina Kitale, wakina nani, wakina Madii, watu mbalimbali. Bwana huyu ndo wewe.
kina Maarifa, kina Pima Wenge, nikaona kumbe mimi kuna sehemu nilikuwa sijagusa, hawa watu wananitaka mimi hapa. That's why nikasema basi narudi kwenye kategori yangu ya mziki, narudi sehemu sahihi kabisa. Sehemu yangu ndo hii hapa ya hip hop. Tumeweka C, watu wote wamelipuka. Nikasema basi.
Hatari sana. Sasa Suma, baada ya comeback kama hivyo na hizo hit song ambazo umefanya na generation ya sasa hivi, uliwaaga mashabiki ghafla alafu ukarudi tena comeback yako hiyo hapo, unatarajia pengine kufanya kitu kikubwa kwa kutanisha mashabiki zako ambao wamemiss ngoma zako za zamani kama hivi ulivyoona sisi tumemiss?
Yeah. Kufanya kitu kikubwa nimefanya tu juzi hapa. Juzi nimefanya show ya kuitambulisha hii Tip Top pale. Nikaweka kiingilio, nikazungumza na baadhi ya wasanii waje kunisindikiza, kina Sholo Mwamba, kina Kayumba, kina Mzee wa Bwaksi na wengine wengi, kina Pima Wengi, kina Maarifa, kina Bando, kina Mr. Mwanya. Nashukuru Mungu alikuja kunisupport, ilikuwa kubwa zaidi ya matarajio.
Okay.
Pata watu zaidi ya 1000.
Wow.
Juzi tu kama wiki mbili nyuma nadhani. Ikaonesha ukubwa, kumbe bado mtaa unanihitaji. Mtaa unanihitaji kwa sababu watu wengi wamefanya show pale, wasanii ambao wengine wana hit song right now lakini hawajapata umati mkubwa kama ule. Nikagundua kwamba na madeni ya kuwalipa Watanzania, na madeni hayo ni yalipe kwa mziki mzuri tu, hakuna kitu kingine, ni mziki mzuri.
Okay.
So right now tumedondosha C, naipa siku 30, mwisho wa mwezi natoa nyimbo nyingine humu humu.
Okay. Asante.
Kwa hiyo ninachoenda kuwafanya watu wa rap hawa walikuwa wanajiita making wa rap, sijui new school, ninachoenda kuwafanya kiukweli ni kibaya zaidi. Yani yanayokuja ni makubwa kuliko hii C.
All right.
Yeah.
Farahani, kwa kumaliza basi, kama una chochote kwa Suma.
Mimi nafikiri kitu kikubwa zaidi kama kishafanyika.
Yeah.
Mwisho wa siku, kwa hiyo tumtarajie Suma ambaye atabaki huku huku kwenye hip hop tu, hawa kuna wakati atabadilika kulingana na mazingira.
Kutokana na mziki tunaweza kubadilika, lakini kwa wakati huu acha kwanza ni kate kiu ya mashabiki, lakini pia hata rap ukiangalia, rap ya Tanzania inazidi kupoteza nguvu. Imekuwa na vijana wachache ambao wanatajika. Ukitambua taja vizazi vipya vya rap, utamtaja Young Lunya, utamtaja Country Boy alikuwepo lakini yupo mpaka leo, utamtaja Conboi. Hasa unaona kila siku wanatajika wachache. Wakati miaka yetu sisi kule ulikuwa unamtaja Darasa, Stamina, kule kuna Roma, Malem Godzilla, wakina Baghdadi, Mexicana, La Cavela. Ilikuwa ni fujo. Rap ilikuwa ina watu wengi. Right now inawezekana wapo lakini nguvu yao ndogo.
Kina Mtuchee, Lunduno, tamaduni.
Asante. Unataja hivyo, unataja watu sasa hivi ni wachache. So kuna umuhimu wa mimi kustick kwanza kwenye hii rap. Nahitaji kuwachangamsha wakina Moni pia, wakina Country Boy, wakina Lunya wajue kwamba sisi zile kauli za sisi ni making wa new school wazifute.
Okay.
Tujaribu kuongeza nguvu hapa ya.
Sawa. Kwenye platform umerudi, mashabiki zako wanatamani kusikia chochote kutoka kwako.
Kwa nyimbo zinapatikana kwenye digital platform zote. Kwenye digital platform zote profile zangu zinatumia Suma Mnazaleti vile vile.
Okay.
YouTube pia kule tunatumia Suma Mnazaleti. Instagram Suma Mnazaleti underscore. Lakini ngoma ya C inapatikana kwenye digital music platform zote za muziki kwenye ulimwengu. Ya, watu waende huko waka stream, waka download, wakaangalie, waka comment, wakaache maoni yoyote, japokuwa siku hizi muziki una maoni mabaya kuliko mazuri. Mashabiki wamekuwa maproducer.
Na umeahidi baada ya siku 30 nyimbo nyingine.
Nadondosha goma jipya.
Asante sana kwa kuja Suma.
Asante pia kwa kuwa na mimi.
Tunashukuru sana, tunaamini mashabiki wataendelea kukusupport kwenye mziki wako mzuri ambao unafanya.
Yeah.
Platform zote za Suma Mnazaleti mtaweza kuona nyimbo zake zote, na amesema baada ya siku 30 hatuwezi kukaa kinyonge, ana drop tena ngoma nyingine. Asante kwa kuja.
Asante sana.
Lakini leo Central imekuwa na vitu vingi sana, tukuruhusu Suma, asante. Central ya leo ina vitu vingi. Central ya leo imepata baraka tofauti tofauti. Tukiwa na DJ Score ambaye anasababisha tusikae kinyonge hapa tangu tulipoingia na sasa hivi. Naomba nichukue fursa hii kumleta kwenu yule super handsome. Hivi ni super handsome? Ambaye amesema yeye kuzeeka hapana, tumegoma kabisa.
Watagwanyo. Hey, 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 hey. I mean say, welcome to my Instagram page. Superstar Dully kama Nicolas Cage. I never lost Never age. Vitu vingi nipo hoi nipo gauge. Mimi.